Pia waliowakimbia wanarudi.
Wanarudishiwa. Okay, say. Haya, kuna mtu ambaye mume wake alishawahi kumkimbia akaleta jina lake hapa, tukaomba akaokoka, alafu tukamfuatilia na mume kwenye ulimwengu wa roho na yeye akaokoka. Hebu pita hapa tushuhudie. Hebu sikiliza. Yaani leo hapa
Mimi mume wangu alinikimbia miaka 5.
miaka mwanamke 9, lakini tulipofanya maombi ilipita siku ngapi? Ni siku moja tu, haikupita simu. Ndio maana leo nalia hapa. Ikawaje?
Nilizunguka kweli, nimeenda kila sehemu.
Anamtafuta, sio kwamba hamuona, anamuona lakini kafichwa. Unajua wakati fulani unaweza ukawa upo lakini umefichwa. Yaani anakutana naye lakini yeye yaani akisema twende nyumbani inakuwa ni shida. Kwa hiyo yeye akamwacha ila akaanza kumtafuta kwa namna nyingine.
Ndio tulifikishana kabisa mpaka serikalini, lakini alinikataa mbele ya serikali.
Mpaka serikalini. Ya. Na ni nani aliyekuleta hapa?
Kuleta hapa kuna mama mmoja anaitwa Mama Sara, ndo alionileta hapa.
Anasema na yeye alitendewa jambo.
Aliniambia na yeye ametendewa jambo, na kuna mdada mmoja naye kanishauri, kaniambia nenda mwenyewe, nilikuwa sina mtoto miaka 7, nilipofika pale nikawa nimetendewa, nimepata.
Ndio. Alikuwa hana watoto ndani ya miaka 7. Hapo naitwa na majina yote. Unajaza choo, utafikiri mume haingii kwenye choo hicho.
Nashukuru Mungu nilipofika mahali hapa,
Ndio.
wewe ukawa umeniambia mume wako anarudi.
Anarudi. Nilimwambia mume wake atarudi.
Nashukuru Mungu kwa kweli mume wangu amerudi na ameokoka, na yule pale.
Hebu simama mume wa mtu.
Amina.
Sasa umeshuhudia?
Nimeshuhudia.
Umeshuhudia eh? Jamani, mmeshuhudia? Aliyekimbiwa akafanyeje? I say huyu mtu anaweza akawa anatupelekesha tu. I say, tulimkimbia mke wako? Yeah, atuambie.
Kama miaka 6, kwa hiyo nilimkimbia.
Oh my God, my God, my God. Lakini sikiliza. Samahani lakini mbona wewe ni mkali sana? Kabila gani?
Msukuma.
Msukuma. Wasukuma wakali. Unakumbuka siku mnaachana ulifanyaje?
Sikumbuki.
Hukumbuki. Ila yeye hakuja tu, hakuna tukio lililotokea.
Yaani yeye alipewa likizo ya kikazi akaenda kwao.
Ya.
Sasa alipoenda kwao akaja akanipigia simu akaniambia kwamba sitaweza kurudi Dar es Salaam, nimepangiwa Dodoma.
Ndio.
Nikamwambia haya, ila sitarudi. Akasema ndio nitarudi.
Ya.
Kwa siku zinavyozidi kwenda, ilikuwa ni mwezi wa 3 mpaka sasa hivi mwezi wa 7, anazidi kunibadilishia.
Ndio. Bado harudi.
Mwisho wa siku akaniambia kwamba mimi naona kama nakupotezea muda, ukipata mwanaume mwingine olewa.
Sasa sikiliza. Hakuonekana kwenu?
Hajaonekana.
Hajaonekana. Ila unampenda.
Nampenda sana.
Sio kitu. Nashukuru leo kuna mtumishi Msukuma atakusaidia.
Baba, na picha ninayo pia.
Unaweza safi kabisa, hamna shida. Amen.